Kwamba Wakabet Now ndo betting company kutoka Tanzania ambayo inafanya vijana wengi sana wana shine, wale ambao wamezoea kutengeneza mikeka yao kupitia betting machine na nini. So now Wakabet ndo mpango mzima, hebu icheze nao kama una app ya Wakabet kwenye simu yako au unaingia kwenye Google pale unaandika www.waka.bet, unatengeneza mkeka wako kupitia Teleza pamoja na Karibu Bonus ili uweze kujive na hela nyingi zaidi ambazo zinatolewa na Wakabet. Ndivyo ilivyo nao. Wakati wa kujisajili pale, andika jina lako, andika nambari yako ya simu, andika nambari yako ya siri. Baada ya hapo utaingiza key code ambayo ni EATV. Then ukishaingiza key code, basi unapata 100% ya bonus ya Teleza pamoja na Karibu. Icheze nao, usifanye kama sehemu fulani hivi ya ajira, fanya kama sehemu fulani hivi ya kustarehe na kupima uwezo wako wa kibahati. That's Wakabet. Yeah, Mo Music. Huyu ni star muziki kutoka pande za Mwanza, Tanzania, anawakilisha pande za Rock City man. Nakumbuka mabasi nenda wewe. Yeah, na Masingo Kibamba alitoka baada ya hapo. Jamaa ameonekana kukufulia. Umeona, yani kama asikiki tena. What's happen? Mo Music asemi tena. Amesema kwamba manager uongozi ambao umepata sasa hivi umemtafutia show nyingi sana za nje ya nchi. So kutoonekana Bongo ni kwa sababu yuko busy sana kutengeneza mchele nje ya nchi ya Tanzania, na ndio maana imepelekea amenunua mjengo pande za Mwenge. Sema hata kitu kusema kutokana na kuna kurogana sana bwana kwenye Bongo Flava. That's Mo Music.
Connections za watu na jinsi ambavyo unaishi na watu, na ukiwa uko humble na humble isiyo ya kuigiza, nidhamu ambayo haiko ya kuigiza, na connections, ni namna connections ambazo zinakuja zenyewe inakusaidia kuweza kupata shows za sehemu nyingi nyingi tofauti tofauti.
Momo, sasa hivi unalipwa shilingi ngapi show yako siku moja?
Siwezi kusema exactly, lakini ni pesa nzuri.
Pesa nzuri ambayo imepelekea mzee una mjengo Mwenge pale nasikia.
Umejuaje?
Mimi kwenye pita pita zangu nasikia sasa hivi una nyumba pale Mwenge, afu nataka nikaione mzee kweli?
Of course, yeah, sure.
Kitu gani kimepelekea kwamba yani da yote wewe umechagua Mwenge? Ni jeuri ya hela ama?
Hapana, kwa sababu of course ilikuwa ilipatikana ile
Ulipiga kama ngapi hivi?
siwezi kusema, lakini no, ilipatikana pahala na ilikuwa nyumba ndogo ilikuwepo, tukapata kitu kidogo nikaipiga mtama and then tukaanza kwa nyunyu nyumba nyingine.
Ukaweza kununua nyumba Mwenge mzee? Mziki upi? Show zipi kubwa kiasi hicho za kununua nyumba Mwenge? Milioni ngapi umechukua? 200?
No, siwezi kusema. Unafikiri kwamba kuna artists wangapi hawaposti show zao ambazo wanafanya kwenye mikoa tofauti tofauti? Ni wengi tu. Kwa hiyo sio kila show niiposti, sio kila kitu nikiposti na kitu nikiposti. Mimi sijawahi tangu naanza game yangu.
Ili mashabiki wajue nini unafanya mzee.
It's happen hivyo, lakini nitafanya
Wewe unatuficha, unatusurprise kwa nyumba mzee, kitu kikubwa hicho da hapa.
sio nyumba peke yake, inawezekana kuna mengine mengi ambao wanajua wapi nikupeleke tunapata pesa. Siwezi kupeleka wapi nipo kwenye show yangu, wapi nipo, wapi nipo, kwa sababu wachawi ni wengi. Aliwahi kuzungumza ndugu yangu mmoja kutoka Rock City pia, Young Killer. Watu wasanii wanaroga sana.
Unaogopa kurogwa sana.
Of course, yeah.
Unaamini kwenye kurogwa Mo?
Oh, siamini kwa sababu I'm good man.
Na wewe umejiweka vizuri, umeaga.
Niko vizuri. Of course, maisha mziki ni mazito. Na mtu anayekuja kwenye mziki sasa hivi ajue kabisa.
Kwamba uzito. Walikuloga nini ukapepea mzee Bongo?
I've never. Yaani mtu kuni
Ila umekuwa ukiona.
mimi mtu hawezi kuniroga. Trust me.
Sasa hivi umetuambia nyumba yako iko Mwenge. Huhofii watakuroga mzee?
Oh. Watu wangapi wanazindika majumba yao huko duniani?
Ya kwako ushaizindika.
No, so nazindika kwa jina la Kristo.
Mo Music anasema kwamba licha ya mafanikio ambayo amepata sasa hivi, anachokifanya ni kurudisha kwa jamii, yani kwenye zile shule ambazo alipitaga akasoma kipindi cha nyuma, kuanzia msingi, sekondari mpaka vyuo ambavyo amepita mshikaji. So anaenda kutoa misaada tofauti tofauti, na hii ni kuhakikisha kwamba anarudisha kwa jamii kama jinsi ambavyo wanafanya watu wengine ambao wamefanikiwa. That's Mo Music kupitia eNewz again.
Nimeenda kwenye shule zangu zote nilizosoma mimi. Kuanzia St. Augustine University kurudi kwenye Pamba High School mpaka kwenye Kiseke Secondary mpaka Isenga Primary. Nimerudi fadhili zangu, sio hazitoshi kwa namna hiyo, lakini nimewashukuru walimu wote ambao waliweza kunipa maarifa niliyokuwa nayo mpaka sasa. Lakini kitu kingine kikubwa ni kwamba Licha ya kurudisha yale mafanikio, nisingelikuwa mimi bila Magdenis Mgata ambao ni meneja yangu ambao alinifanya kutoka kwenye kuwa nisipokuwa mimi mpaka nimekuwa mimi. Jambo la kumshukuru tu na kuweza kuwa naye mpaka leo na kumshukuru though tufanye naye kazi, lakini ushikaji wetu tulionao leo mpaka leo ni kitu kizuri pia.
Kule shuleni ulitoa nini? Kwenye zile shule ambazo umepita pita, yani hiyo ile shukurani unamaanisha ni nini?
Wanasema kwamba sadaka ikitoka mkono wa kushoto, mkono wa kulia usijue.
Tunataka kujua kama mashabiki mzee, ili tusikulaumu.
Kwangu mimi siwezi kusema.
Hujawahi hata kuposti kutuonyesha kwamba leo niko shule fulani.
Ni kwa sababu sina mitikasio.
Lakini umeshapita kwenye shule zako kutoa shukrani kwa kile ambacho umejaliwa mpaka sasa hivi.
Of course, sure.
Sifaidiki na hidhiki, rudi tutafute riziki, najua